Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii kama ilivyokuwa ni kawaida katika miendelezo ya makalati zetu za Jalbi Arzaki wal Manafia, tunaangalia aya iliyokuwa kwenye Suratu Najmi, aya ambayo imepitizwa na wakubwa juu ya kuondoa dhiki, maradhi na majambo mengine. Aya hii ni aya ambayo ni nzito kwa mtu ambaye atakaofanya ndiyo uradi, basi insha Allahu taala Mwenyezi Mungu aweza kumfanyia wepesi. Lakini kuna sharti la kwanza kabla ya kuanza kuisoma hii aya. Sharti ya kwanza, upate udhu uliokuwa kamili, bimaana uanze kuoga, alafu baada ya kuoga uchukue udhu maalum kwa nia ya udhu hasa. Baada ya kupata udhu, atavaa mavazi meupe, bimaana atavaa kanzu nyeupe na kofia nyeupe, na atakaa katika kumashu, bimaana kitambaa al-abyad, kitambaa cheupe ndiyo ambao atakaa. Baada pale kile kitambaa atakipiga pafyumu iliyokuwa kali, iliyokuwa ina nururu, yenye kutafalashi, pamoja na udi zinaitwa Metro 1 na Metro 2 ama udisai. Na dua hii ya aya hii itasomwa aidha usiku wa kuamkia Ijumaa, bimaana Alhamisi kuamkia Ijumaa, ama baada salati la asiri, baada salati Ijumaa. Atakaa pale, basi mtu ataanza kusoma uradi huu, laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha min duni llahi kashifa, mara 1111, mara 1111. Na kila inapofikia 100 basi atatilia nia. Kila itapofika 100 atatilia nia. Lakini kuna idadi ambayo ya kun fayakuni kwa kikao kimoja, kama mnaweza kujigrupu watu wawili watatu, maisha yenu yanakuwa ni dhiki, mambo yamefungika, basi mkae kwa pamoja kwa utaratibu huo, muisome mara 6666. Lakini kama mtaisoma usiku, kuna majambo yanaweza akajitokeza. Hiyo yakijitokeza, basi jitahidi wasiliana na wakubwa ambao waliotoa maelezo haya inshallah, kwani ni kuna siri kubwa itaposomwa hesabu ya 6666 ya uradi huu, laisa laha min dunillahi kashifa. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.